Tatizo la uharibifu wa mazingira lililokuwa likisababishwa na jeshi la magereza kukata kuni za kupikia wafungwa limepata ufumbuzi baada ya jeshi hilo kuanza kutumia teknolojia ya nishati safi ya kupikia. Serikali ya Pakistani imedai kuwa ina taarifa za kijasusi na za kuaminika zinazoonyesha kuwa India imepanga kuanzisha shambulio la kijeshi dhidi ya Pakistan ndani ya kipindi kifupi kijacho. Na katika michezo, Rais wa TFF Wallace Karia ameongeza ujumbe wa Tanzania kwenye warsha ya FIFA inayohusisha nchi wanachama wa UEFA na CAF inayofanyika Vienna, Austria.
Na mtazamaji, ni siku nyingine tena tumekutana, bila shaka uko salama bukheri wa afya, na moja kwa moja nikukaribishe katika habari ya kutwa nzima ya leo ambapo utakuwa nami Lulu Ali, lakini hapo baadaye tutajiunga na Winga Teleza Witness Ngala ambaye atakuja kutupasha katika upande wa michezo na burudani. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Plus Digital. Subscribe, share bila kusahau na kucomment. Na kwa kuanza habari kubwa usiku huu wa leo, tunaanzia huko Pakistan ambapo serikali ya Pakistan imedai kuwa ina taarifa za kijasusi na za kuaminika zinazoonyesha kuwa India inapanga kuanzisha shambulio la kijeshi dhidi ya Pakistani ndani ya kipindi kifupi kijacho. Filipina Ndwata ana undani wa taarifa hii.
Taarifa hiyo imetolewa na Waziri wa Habari wa Pakistan Attaullah Tarar, ambaye ameonya kuwa iwapo India itatekeleza mashambulizi hayo, Pakistan itatoa jibu la haraka, thabiti na lisilotetereka. Kauli hii imejiri baada ya India kuishutumu Pakistan kwa kutoa msaada kwa wapiganaji wanaodaiwa kuhusika na shambulio lililotokea katika eneo la Kashmir ambalo linasimamiwa na India, ambapo watalii 26 waliuawa wiki iliyopita. Tarar imesema kuwa India inalenga kutumia tukio hilo kama kisingizio cha kuhalalisha hatua ya uchokozi wa kijeshi, akiongeza kuwa Pakistan haitakubali uchokozi wa aina yoyote bila kutoa majibu ya kulinda uhuru na hadhi yake. Katika hatua za hivi karibuni, mamlaka nchini India zimeripoti kufanya msako mkubwa eneo la Kashmiri ambapo zaidi ya watu 1500 wamekamatwa kwa mahojiano, huku idadi ya waliokamatwa ikiendelea kuongezeka, ingawa takwimu kamili bado hazijawekwa wazi. Kashmiri ni eneo lenye mzozo wa muda mrefu kati ya India na Pakistan ambalo linadaiwa na mataifa yote mawili, lakini kila upande unalishikilia kwa sehemu tu. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameapa kuwa serikali yake itawasaka wahusika wa shambulio hilo mpaka mwisho wa dunia, akiongeza kuwa wale waliopanga na kutekeleza mashambulio hayo wataadhibiwa kwa njia ambayo hawawezi hata kufikiria. Filipina Ndwata, Channel 10 Plus.
Taasisi ya rufani ya zabuni za umma PPAA inayohusika na kupokea malalamiko na rufaa zinazotokana na michakato ya ununuzi wa umma imeweza kushughulika na mchakato wa ununuzi katika mashauri 85 yanayotokana na mchakato wa ununuzi na kusitisha utoaji wa tuzo kwa wazabuni 36 wasio na uwezo wa kifedha. Epimakus Apolinari anatueleza zaidi.
Katibu mtendaji wa PPAA James Sando akizungumza mkoani Mbeya katika ufunguzi wa matumizi ya moduli ya kushughulikia malalamiko na rufaa kwa njia ya kielektroniki, amesema wameweza kushughulikia mashauri 185 na kusitisha baadhi ya tuzo kwa wazabuni wasiokuwa na sifa za kitaaluma, huku akieleza changamoto wanazokabiliana nazo wakati wa kushughulikia malalamiko ya wadau.
Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, PPAA au mamlaka ya rufani imeweza kushughulikia mashauri 185 yaliyotokana na michakato mbalimbali ya ununuzi wa umma. Aidha, katika mashauri hayo mngependa kujua kwamba PPAA ilizuia utoaji wa tuzo kwa wazabuni 36. Kwa nini? Kwa sababu wazabuni baadhi yao walikuwa hawana uwezo wa kifedha, wengine walikosa sifa za kitaalamu za kutekeleza zabuni husika. Hatua hii iliepusha serikali kuingia katika mikataba ambayo ingepelekea kuwa na utekelezaji wa miradi usioridhisha Na hivyo kusababisha upotevu wa fedha za umma na kuchelewesha maendeleo stahiki kwa wananchi.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wameeleza juu ya faida na fursa mbalimbali zinazopatikana PPAA, huku wazabuni wakieleza sheria zipi zinaweza kuwalinda na changamoto wanazokabiliana nazo.
Huu ni mfumo mzuri, mfumo rahisi unaofanya mambo haya yaende kitaalamu kabisa, lakini pia unapunguza gharama, kwa sababu ili mtu utoke hapa na mafaili au makabrasha kwenda kwenye kata rufaa, sasa imepunguza gharama hizo na upotevu wa muda. Mtu atatumia akiwa nyumbani kwa kutotumia gharama zozote, akiwa ofisini, bila shaka ataweza kufanya ukataji wa rufaa kupitia watu wa PPAA, na wenyewe watapata nini? Watapata taarifa hizo na wataifanyia kazi.
Ujio wa PPA utatupa fursa nyingi sisi wazabuni. Kwanza tutakuwa na uwezo wa kujua ni matatizo yapi inabidi tuyapeleke huko na ni sheria zipi zinatulinda sisi tunavyokuwa tunafanya hizi prosesi za usambazaji wa huduma na bidhaa. Mimi naona ni fursa nzuri, italeta usawa kwa wote, mnunuzi na mimi msambazaji.
Nadhani itakuwa na tija tu, kwa sababu kuna wakati malalamiko yanayohusu zabuni yalikuwa yanachukua siku zaidi ya 45, siku 60. Kwa sisi, kwa mujibu wa mimi, naona kwamba inaweza ikawa na tija.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10 Plus.
Kanisa la EAGT Stamiko lililopo katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro wilayani Geita limeahidi kuiunga mkono serikali katika kutoa na kuboresha huduma za kijamii kwa kuanzisha ujenzi wa shule wa zahanati kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi katika eneo hilo. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na John Okong, mwakilishi wa askofu wa EAGT Tanzania, katika harambee ya kuchangia ununuzi wa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya kijamii, ikiwa ni jitihada za kuiunga mkono serikali katika juhudi za kusogeza huduma bora karibu na wananchi.
Tumeona kanisa litoke kwenye kufanya huduma za kiroho tu, ipanuke mpaka itoe huduma za kijamii. Kuona ihitaji sehemu ya ardhi kwa ajili ya kuwekeza kwenye huduma hizo za kijamii, ikiwa ni pamoja na shule za watoto, ikiwa ni pamoja na huduma za afya.
Upanuzi wa kiwanja cha kanisa kinachogharimu Tanzania shilingi milioni 45 tutakitumia kwa ajili ya mikutano ya Injili na kuanzisha miradi ya kijamii kama vile shule na zahanati.
Kuna ongezeko kubwa la watu ambapo miradi za kijamii zilizopo hazikizi mahitaji.
Diwani wa kata Ludete lilipo kanisa hilo na mwenyekiti wa CCM kata Katoro wamesema hatua hiyo itakwenda kusaidia kupunguza changamoto ya wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya.
Makanisa, misikiti wanapojenga mashule wanatupunguzia msongamano.
Wamejitoa na kuangalia population ya Watanzania wanaoishi katika kata mbili hizi, kata ya Ludete pamoja na Katoro.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika harambee hiyo Dr. Malulu Po, mbali na kulipongeza kanisa hilo kwa kuanzisha miradi hiyo, ameendelea kuwasihi viongozi wa dini nchini kuliombea taifa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Tukiwaombea viongozi wetu walioko madarakani, Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa nguvu ya kuweza kustahimili kuilinda tunu na amani ya nchi yetu mpaka pale tutakapokwenda kwenye uchaguzi na kupata viongozi wengine.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Mkutano wa kimataifa wa shirikisho la mawakala wa ushuru, logistic na forodha wa Afrika Mashariki ya Kati umeanza visiwani Zanzibar, ambapo katika siku mbili za mkutano huo wajumbe watajadiliana namna ya kuliimarisha logistic, kubadilishana uzoefu na namna bora ya kufanya kazi kwa maslahi mapana ya bara la Afrika kupitia forodha. Tupate habari kamili.
Mkutano huo umefunguliwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah. Katika hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan iliyosomwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar imehimiza mtengamano na ushirikiano katika mabadiliko ya logistic, ushuru na masuala ya forodha kwa Afrika na dunia kwa ujumla.
Ushirikiano uliowekwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wadau wa sekta ya uchukuzi umewezesha kuendelea kukua kwa mizigo unaopita nchini kuelekea nchi jirani. Serikali katika kuhakikisha ufanisi wa bandari unakuwa na mizigo inaongezeka katika bandari zetu.
Imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwemo kuboresha mifumo, kujenga na kukarabati miundombinu, kushirikisha sekta binafsi katika uendeshaji wa shughuli za bandari pamoja na kutoa elimu katika uendeshaji wa shughuli za bandari.
Waziri wa Uchukuzi Tanzania Profesa Makame Mnyampara amesema kupitia maboresho na ushirikishwaji sekta binafsi katika bandari ya Dar es Salaam imesaidia kukua kwa mapato na kuongezeka kwa mizigo inayoingia nchini.
Umeongeza mapato yanayotokana na shughuli za kibandari, ambapo katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai mwaka jana hadi kufikia mwezi Februari mwaka huu, mapato yanayotokana na kodi ya forodha kutoka bandarini yamekusanywa kutokana na shughuli za kibandari yamefikia shilingi trilioni 8.26, ambalo ni ongezeko la shilingi trilioni 1.18 ikilinganishwa na makusanyo ya jumla ya shilingi trilioni 7.08 zilizokusanywa katika kipindi kama hicho mwaka 2023/24.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kufanya maboresho makubwa ya logistic na usafirishaji.
Kupitia mkutano huu tuna fursa muhimu ya kubadilishana mawazo ambayo yataongeza ukuaji wa sekta hii muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi ya nchi yetu, lakini pia na ustawi wa watu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Zanzibar imedhamiria kukuza sekta ya uchukuzi, logistics na uchumi wa buluu kwa kuwekeza katika kuimarisha miundombinu ya bandari.
Hapa Zanzibar tunaweka historia katika mkutano huu. Uboreshwaji katika bandari ya Malindi na Mangapwani pamoja na uboreshaji wa muunganiko wa anga hadi Ulaya, Mashariki ya Kati na Afrika unapanua uwezo wetu wa usafirishaji. Mabadiliko haya ni zaidi ya miundombinu yanayowakilisha lango la ajira.
Mkutano huo ukiwa unafanyika kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar ukiwashirikisha wajumbe wapatao 500 uliambatana na maonyesho ya biashara na huduma. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Israeli inakabiliwa kwa mara nyingine na shinikizo la kimataifa kutokana na kampeni yake ya kijeshi kwenye ukanda wa Gaza ambayo sasa imesababisha ukosefu mkubwa wa chakula na mahitaji mengine muhimu ya kibinadamu. Tupate undani wa taarifa hii.
Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International limeituhumu Israel kufanya mauaji ya halaiki mbele ya macho ya ulimwengu kwa hali mbaya ya kiutu katika ukanda wa Gaza na kupelekea kesi hiyo kwenye mahakama ya kimataifa ya ICJ. Habari zinasema mbali na ripoti hiyo na kesi inayoendelea kwenye mahakama ya ICJ, pia Israel inakabiliwa na shinikizo la ziada kutoka kwa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za muungano wa BRICS walioitaka Israel kuviondoa kabisa vikosi vyake katika ukanda wa Gaza, huku wakisisitiza kuwa kizuizi cha misaada kwa zaidi ya siku 50 katika eneo hilo ni kitendo kisichokubalika. Rais wa Israel Isaac Herzog amewatolea wito watu wa Israel kushikamana wakati huu kukishuhudiwa migawanyiko ya kisiasa, huku katika vyombo vya usalama kutohusishwa na malumbano hayo. Katika hatua nyingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres naye amewatolea wito viongozi wa dunia kuonyesha ujasiri wa kisiasa ili kuwezesha suluhu la mataifa mawili katika mzozo kati ya Israel na Palestina, huku akisema kuwa miezi 18 ya vita huko Gaza imepelekea hali ya kibinadamu kuwa mbaya zaidi. Shaban Mpute, Channel 10 Plus.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetangaza nafasi za kuandikishwa jeshini kwa vijana wa umri kati ya miaka 24 hadi 35 wenye taaluma mbalimbali ikiwemo tiba, uhandisi na ufundi mchundo, na kuwataka wenye sifa kutuma maombi ndani ya muda wa siku 14 kuanzia Mei mosi. Taarifa zaidi na Amani Mbando inatueleza zaidi.
Sifa za wanaohitajika na JWTZ kwa ajili ya kuandikishwa jeshini ni pamoja na kuwa raia wa Tanzania, kuwa na afya nzuri na akili timamu, mwenye tabia na nidhamu nzuri, na kuwa na vyeti halisi vya kuzaliwa, shule na taaluma. Kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Kanali Gaudentius Ilonda Akitoa taarifa hiyo makao makuu ya jeshi jijini Dodoma, amezitaja sifa nyingine za wanaohitajika ni kuwa mwombaji awe hajatumikia jeshi la polisi, magereza, chuo cha mafunzo au kikosi cha kuzuia magendo.
Sifa nyingine kwa vijana wenye elimu ya kidato cha 4 na kidato cha 6 wawe na umri usiozidi miaka 24. Vijana wenye elimu ya stashahada umri wao usizidi miaka 26. Vijana wenye elimu ya juu wawe na umri usiozidi miaka 27. Kwa madaktari bingwa wa binadamu umri wao usizidi miaka 35.
Ameongeza kuwa sababu za uandikishaji huo ni ili kukidhi mahitaji ya wataalamu wanaohitajika jeshini, hususan katika eneo la tiba, uhandisi na ufundi mchundo.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina hospitali kwa ajili ya kutoa huduma si kwa wanajeshi tu, bali familia zao pamoja na Watanzania wote kwa pamoja. Kadri tunavyokuwa na madaktari bingwa wengi, ndo kadri ambavyo tunakwenda kutatua changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza mara kwa mara. Hiyo ndo sababu kwa nini madaktari bingwa au madaktari wengine wanahitajika kwa hivi sasa, si kwa sababu nyingineyo, ni kwa sababu ya kukidhi mahitaji ya matibabu.
Taarifa hiyo imeelekeza kuwa waombaji wote watapaswa kuandika maombi yao kwa mkono na kuwasilisha makao makuu ya jeshi Dodoma kwa kipindi tajwa, yakiambatishwa na nakala ya kitambulisho cha taifa NIDA, nakala ya vyeti vya kuzaliwa, shule na taaluma kwa maana ya vyuo, pamoja na nambari ya simu ya muombaji. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Waliokuwa wajumbe wa baraza ya shina wapatao 100 wa Chama cha Mapinduzi wilayani Bunda mkoani Mara wamedai majina yao kuondolewa kwenye nafasi zao bila kufuata utaratibu, kisha kuingizwa majina bandia ya watu waliofariki na wengine kuhama kwa takriban miaka 20 kutoka katika maeneo hayo. Musa Makali kutoka Mara ana undani wa taarifa hii.
Hiki kikao kuhusu toka nje, watakuja kuita baadaye.
Ni sehemu ya wajumbe wa mabaraza ya mashina katika eneo la Nyamuswa, Bukama, Makongoro A na B hapa wilayani Bunda mkoani Mara.
Hiki ni chama, ni cha kwetu, sio cha mtu mmoja.
Wamekusanyika hapa kwa jambo moja, kuelezwa chanzo cha majina yao kukatwa na mabalozi kufahamu majina yao kuenguliwa, na yote haya yanadaiwa kufanyika ikiwa ni joto la uchaguzi.
Kwa hiyo ninaomba chama kiwe makini kwa wakati huu ambao tunaelekea uchaguzi. Kuna watu wanaweza kuona kuwa mimi nina mtu wangu, ninaweza kufanya hivi ajili ya kumfanikisha apate nafasi sehemu fulani. Kwa hiyo kwa muda huu waache kutuvuruga wanachama, tujenge chama, viongozi wajenge chama, watuweke pamoja.
Sasa tunauliza, je, kama yule amehama au amefariki au ameenda chama kingine, tutazibaje yale mapengo? Ndio tunataka mtusaidie.
Mimi sikubaliani na hilo kwa sababu hao wajumbe waliotajwa kwenye shina langu sio wenyewe wale ambao niliwachagua mimi, lakini hao wengine hao sinao habari. Kwanza kuna wengine ambao hawapo, lakini wamekuja kusoma kwenye ubalozi wangu.
Mbunge aliyopo wanaonekana kwamba sasa hatumpendi na ndio maana wanafanya hivyo.
Wapo wengine ambao ni wenye viti wa vitongoji kupitia Chama cha Mapinduzi, wao wanaenda mbali na kusema kuwa kama chama hakitaingilia kati watajiondoa kwenye nafasi zao, huku mwenezi wa tawi la Bukama akikiri kuwepo sintofahamu hiyo.
Kuanzia taifa watuambie kama wana watu wao wanataka wapite, na maana hii ni kukata majina ya watu, ni kwamba wanajua fulani labda yuko kwa fulani fulani kwa sisi, hilo tulihitaji, hatuna mgombea mpaka sasa.
Majina yaliyokatwa ni mengi kuliko majina ambayo yapo kwa sasa. Hofu ya kukata majina haya, watu wamejipanga kisiasa. Kuna maslahi watu wameweka watu wao.
Unaolalamikiwa ni uongozi wa juu wa kata kudaiwa kuhusika moja kwa moja kukata majina haya. Kwa njia ya simu, katibu wa kata ya Nyamuswa anakiri kuwa hajapokea malalamiko yoyote, huku akiwataka walalamikaji kuyapeleka malalamiko yao ngazi za juu.
Hatujapata, maana malalamiko huwa yanakuja kwa barua.
Majina
Sijaona barua yoyote ya malalamiko.
Na ushahidi utakapokuwa umetolewa vizuri, basi waliohusika na hilo, hatua za kinidhamu dhidi yao zitachukuliwa kwa mujibu wa kanuni zetu na katiba ya chama.
Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Mtazamaji, jeshi la polisi nchini limepokea pikipiki 15 kutoka mgodi wa GGM kwa ajili ya kusaidia doria na misako mbalimbali katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao katika maeneo mbalimbali nchini. Akipokea pikipiki hizo kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi, kamishna wa operation na mafunzo CP Awadh Juma Haji, amesema pikipiki hizo zitatumika vizuri ili kuhakikisha kuwa wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao katika hali ya amani na usalama. Kwa upande wake, mwanasheria wa mgodi wa GGM David Nzaligo amesema kutolewa kwa pikipiki hizo ni sehemu ya kurudisha kwa jamii, ambapo amesema wataendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kuwa ni mdau mkubwa wa usalama katika uwekezaji wao.
Jeshi la Polisi Tanzania tumepokea au tumekabidhiwa pikipiki 15 kama ambavyo mnaziona na mgodi wa dhahabu Geita GGM ya jumla ya pikipiki 15. Na mimi kamishna wa polisi operation na mafunzo nimepokea kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande IGP Camillus Wambura pikipiki hizo. Kwa hiyo pikipiki hizi zitatumika kwa ajili ya kufanya doria, operation na misako katika sehemu ambazo tunaamini kwamba kuna changamoto ya miundombinu ambapo magari hayawezi yakapita kutokana na shida za barabara. Kwa hiyo pikipiki hizi zitasaidia sana katika maeneo haya. Na pikipiki hizi tulizozipokea ni kwamba tutazigawa katika maeneo mbalimbali nchini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo pia na Zanzibar kule, ili zisaidie kazi hiyo ya kuimarisha doria katika kukabiliana na vitendo hivyo vya uhalifu.
Na kama kamishna alivyozungumza ni kwamba tuna makubaliano, rasimu ya makubaliano kati yetu na jeshi la polisi kwa ajili ya kutoa shughuli za ulinzi na usalama kwenye operation yetu pale Geita na maeneo mengine. Na kwa muktadha huo tumekubaliana kwamba pamoja na yale tunayofanya kwenye makubaliano, lazima pia kutoa tunachoita in kind support. Maana yake kugharamia tu shughuli za ulinzi peke yake haitoshi, ambapo tunanufaika sisi kama kampuni. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunapokuwa sisi salama, ni muhimu pia jamii inayozunguka kuwa iwe salama, na haiwezi kuwa lazima ku complement wanasema, yani kuongezea pale kwenye juhudi nzuri za serikali ambayo inafanya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unadumishwa.
Serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais inatarajia kutekeleza mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi katika jamii za Wazanzibari zilizoathiriwa na maji chumvi na kukosa maji baridi. Hayo yamesemwa na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira Mheshimiwa Khamis Hamza Khamis bungeni jijini Dodoma leo tarehe 30 Aprili mwaka 2025 wakati akijibu swali la mbunge wa Gando Mheshimiwa Musa Omar Salim aliyetaka kujua ni lini ahadi ya serikali ya kuzuia maji chumvi kuingia katika bonde la Mapanja Gando itatekelezwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na changamoto za athari ya mabadiliko ya tabia nchi zinazochangia kuongezeka kwa kina cha bahari kunakosababisha maji ya chumvi kuingia katika bonde la Mpanja Gando. Hatua hizo ni pamoja na kuendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kusaidia kurejesha maeneo yaliyoathirika kwa kuandaa maandiko ya miradi na kuwasilisha kwa wadau wa maendeleo ikiwemo mfuko wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, yani Adaptation Fund, na Benki ya Dunia. Kwa muktadha huo, shughuli za kuzuia maji ya chumvi katika bonde la Mpanja Gando zitaanza kutekelezwa baada ya fedha kupatikana kupitia miradi hiyo ili wananchi wa maeneo hayo waweze kuendelea na shughuli zao. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Salim.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri na yenye kutia matumaini ya serikali. Lakini nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kilimo kile ni kilimo cha matumizi ya chakula moja kwa moja kwa wananchi wa jimbo la Gando, na wewe mwenyewe ulikuja ukajionea pamoja na Mheshimiwa Kijaji, Mheshimiwa Waziri alopita ule, mashamba haya takriban 200 yameendelea kuathirika siku hadi siku. Je, katika maandiko hayo ambayo mmeandaa Je, mko tayari kuweza kuipa priority maalum shehia hii ya jimbo la Gando kusudi ili kuweza kuwalinda na janga la njaa wananchi hawa? Lakini la pili, kwa sababu tatizo hili haliko Gando tu kwa Zanzibar, limekuwa ni tatizo kubwa na linaendelea kutuathiri sana. Je, ni mpango upi wa serikali mahsusi mlioupanga kwa ajili ya kuweza kuweka constant budget kuweza kuovercome challenge hii? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, nashukuru sana Mheshimiwa, naomba nimjibu masuala mawili ya nyongeza, lakini nichukue fursa hii nimpongeze sana kwa kuliona hili. Ni kweli Mheshimiwa, tumefika katika kijiji cha Mpanja katika jimbo la Gando, mimi na Mheshimiwa Kijaji wakati ule, na kwa sababu tuliona athari kubwa ambayo wananchi wanaathirika. Maji ya bahari yameingia kwenye vipando ambavyo havistahimili maji ya bahari, lakini maji ya bahari yameingia kwenye makazi. Nimwambie tayari tumeshaomba shilingi dola za Kimarekani milioni 10 tumeshaziomba huko, na tayari katika hizo 3.5 million tayari hizo zinakuja kushughulikia tatizo kwa upande wa Zanzibar. Nimwambie mheshimiwa aendelee kuwa na subra, tumo tunafanya utaratibu, zitakapopatikana tutahakikisha Gando na maeneo mengine yakiwemo Nungwi na maeneo mengine ya Lindi na Mtwara tunakwenda kuondosha changamoto hii. Na nimwambie jimbo la Gando tutahakikisha tunalipa priority kwa sababu ya umuhimu na changamoto ambayo tumeiona pale mheshimiwa amejitokeza, na kushukuru.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Channel 10 Plus na hii ni Plus Habari.
Channel 10 Plus.
Tuko tunaendelea kuangazia taarifa ya habari, tuangazie huko Misri ambapo waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty amethibitisha uungaji mkono wa Misri kwa Somalia katika kukabiliana na ugaidi na itikadi kali. Tupate taarifa zaidi.
Abdelatty ameyasema hayo katika mazungumzo ya simu na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Somalia, Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri imesema katika taarifa yake. Mwanadiplomasia huyo wa Misri amesisitiza kujitolea kwa nchi yake kutoa msaada wa aina zote kwa Somalia katika mapambano dhidi ya ugaidi. Pia amethibitisha kujitolea kwa Misri kuunga mkono umoja na uadilifu wa maeneo ya Somalia na taasisi za kitaifa pamoja na juhudi za kufikia usalama na utulivu nchini Somalia. Abdelatty amesisitiza umuhimu wa utulivu wa Somalia kwa njia ya amani na usalama katika eneo la Pembe ya Afrika, akibadilishana mawazo na afisa wa Somalia juu ya kuimarisha uratibu wa pande zote mbili ili kusaidia utulivu na maendeleo katika eneo hilo. Kwa upande wake, waziri wa Somalia ameshukuru kwa msimamo wa uungwaji mkono wa Misri dhidi ya Somalia katika ngazi zote na kupongeza ushiriki wa Misri katika misheni ya Umoja wa Afrika nchini Somalia. Waziri Mkuu wa Somalia Hamza Abdi Barre amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri siku ya Jumapili na kumteua Abdisalan Abdi Ali Dath kama waziri mpya wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Wakala wa usajili wa biashara na leseni Tanzania BRELA umehimiza jamii kuwasaidia watoto yatima ili nao watimize ndoto zao kama watoto wengine. Kutoka jijini Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba anatujuza zaidi.
Hayo yameelezwa jijini Dodoma na mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka BRELA, Joyce Mgaya, baada ya ziara yao ya kutembelea mradi wa ujenzi wa mji wa serikali Mtumba, wakiwa wameambatana na watoto yatima kutoka taasisi ya Tulee Yatima Tanzania TUYATA iliyopo jijini Dar es Salaam.
Hawa ni wadogo na wao pia wana ndoto kama Watanzania, wana haki ya kuona na kufurahia nchi. Tuna utaratibu wa kuhakikisha kwamba chochote ambacho tunakipata tunarejesha kwenye jamii. Sasa kwa sababu hapa jijini Dodoma kuna mengi ambayo yanaendelea mazuri, akasema basi ni vizuri hawa watoto wakatembelea miradi japo michache na pia wapate fursa kupanda SGR.
Pamoja na mambo mengine, mkurugenzi Mgaya akasisitiza umuhimu wa kuwajali watoto yatima.
Tuendelee kuona kwamba katika jamii yetu tuna watu wenye mahitaji mbalimbali na ni sisi ndio wenye wajibu wa kuwakimbilia na kuwasaidia katika mahitaji hayo. Hivyo basi sisi BRELA tumeonyesha tu mfano, lakini tunaamini taasisi nyingine pia zinaweza tukafanya hivi.
Upande wake, muasisi wa taasisi ya TUYATA Faudhia Jabiri akaelezea kuhusu walichojifunza watoto hao, huku msemaji wa taasisi hiyo Aiman Abubakari akiwa na kilio kwa serikali.
Kwa hiyo nimegundua kwa BRELA, yani mtoto mmoja imemsababishia mapenzi hayo, imesababishia kuwa waone kuwa hata mtaani kukaa kubaya. Yaani ni bora kukaa karibu na jamii, wawe watoto wema. Kwa hiyo tunawaomba na watu wengine, taasisi nyingine zifanye ziige mfano kama huo, bega kwa bega kama walivyofanya BRELA.
Kwa wito wangu wa serikali itusaidie kuangalia hiki kituo in terms of stationaries kwenye makazi, ili tuweze kuwa monitor wote kwa pamoja na waweze kuishi kama watoto wengine wa majumbani.
Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Tatizo la uharibifu wa mazingira lililokuwa likisababishwa na jeshi la magereza kukata kuni za kupikia wafungwa limepata ufumbuzi baada ya jeshi hilo kuanza kutumia teknolojia ya nishati safi ya kupikia kwa ushirikiano na wakala wa nishati vijijini REA. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Kaimu Kamishna huduma za urekebu Hamed Mwidadi amebainisha wakati akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo watumishi wa jeshi la magereza kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia yaliyofanyika kwenye ukumbi wa shule ya polisi Tanzania iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro.
Napenda kuchukua fursa hii kuwajulisha kuwa hadi kufikia Disemba 2024 magereza yote Tanzania bara 129 yalikuwa yanatumia nishati safi ya kupikia chakula cha wafungwa. Makubaliano ya utekelezaji wa programu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia chakula cha wafungwa magerezani kati ya Wakala wa Nishati Vijijini na Jeshi la Magereza unahusisha masuala mbalimbali ikiwemo ujenzi wa mifumo ya gesi, yani biogas, Kiswahili wanaita gesi vunde, usimikaji wa mfumo wa gesi asilia natural gas, na usambazaji wa tani 865 za mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe kutoka STAMICO. Vilevile makubaliano hayo yanahusisha ununuzi wa mashine 61 za kutengeneza mkaa mbadala.
Akizungumza kwenye semina hiyo iliyohusisha baadhi ya watumishi wa jeshi la magereza watakaokwenda kutoa elimu hiyo kwa wenzao, mkuu wa shule ya polisi Tanzania Ramadhani Mungi na naibu kamishna wa magereza Justin Kaziulaya wakaelezea manufaa ya nishati safi na manufaa ya mafunzo hayo.
Sisi wenzenu wa shule tunatumia nishati safi. Leo hii tuna wanafunzi zaidi ya 7,000, wote tunawapikia kwa kutumia gesi. Tuna kambi zetu tatu. Hapa mnapoona tunatumia gesi. Kuna kambi inaitwa Kambapoli tunatumia gesi, na kambi inaitwa Kilelepoli tunatumia gesi.
Kupitia mafunzo haya, washiriki watajengewa uelewa kuhusu matumizi ya teknolojia salama na bora za kupikia kama vile matumizi ya gesi iliyoshindiliwa LPG, vyungu vya kisasa, mashine ya kutengeneza mkaa mbadala na hatua za tahadhari dhidi ya majanga ya moto.
Magereza na REA tunatekeleza mkataba wa nishati safi ambao tulisaini tarehe 13 mwezi wa 9 2024, lakini mpaka leo utekelezaji ni mzuri na tunakwenda vizuri. Tunajua swala la uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi sio jambo rahisi, ni jambo gumu, lakini REA tumejipanga. Kuna changamoto, lakini changamoto tunakwenda nazo vizuri. Mpaka sasa tunajua utekelezaji wa mradi unakwenda vizuri.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka wanachama wake kutumia kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu kujiridhisha kwa fikra, mitazamo na malengo ya watiania kutaka kugombea katika uchaguzi huo, ambapo mwandishi wetu Henry Kavirondo kutoka Mwanza ana undani wa taarifa hii.
Popote palipo na umoja pana mshikamano. Popote palipo na umoja pana mafanikio.
Kwa mujibu wa chama hicho, neno tunajuana linapaswa kupewa kipaumbele kwa kuwapa nafasi watiania wenye sifa ya kugombea ngazi ya ubunge na udiwani badala ya wanachama kuwaweka watiania binafsi mfukoni na hatimaye kusababisha kukosa viongozi wenye sifa.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Nyamagana mkoani Mwanza Peter Bega kupitia kikao chake na wanachama wa chama hicho kata ya Igoma amesema mfumo huo utasaidia kuepusha mpasuko ndani ya chama kwa kuwa dhamira ya wanachama wengi itafanana katika mapendekezo wanayoyatoa.
Kama una mpambe wako, jiandae kucheka na kulia. Kama una mgombea wako mfukoni, jiandae kwa mambo mangapi? Kucheka au kulia. Lakini mwisho wa siku ni lazima CCM ishinde. Na mimi kila siku huwa nawaambia, kama utani.
Kisha msimamo huo ukafungua ukurasa mpya kwa viongozi waliopo madarakani kusema na wanachama.
Ukitazama kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya miundombinu ya barabara, kwa kata ya Igoma peke yake serikali imeleta zaidi ya shilingi bilioni 2 kwenye utekelezaji wa miradi hiyo.
Watabandika majina ya watu waliojiandikisha katika madaftari hayo. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wetu, tuboreshe taarifa zetu. Kuboresha taarifa ni pamoja na majina yaliyokosewa na wale waliofariki waondolewe.
Akiwa katika kata ya Kishiri, amewataka wanachama wa chama hicho kutambua ya kwamba mbunge na madiwani bado wapo madarakani, huku akiwaonya kutofanya kampeni za aina yoyote kabla ya wakati hadi itakapotangazwa rasmi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuanza kampeni hizo.
Pale tutakapoona kuna kiongozi yoyote wa CCM ambaye anavaa nguo ya Chama cha Mapinduzi, nguo ya kijani mchana, usiku anatuuza kwa sababu zake binafsi, msisite kumchukulia hatua. Msisite kumchukulia hatua. Chama chetu ni chama cha utaratibu kinachoongozwa kwa misingi ya katiba.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyamagana kinaendelea kukutana na wanachama wake ili kuimarisha misingi ya chama hicho, hususan katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Mtazamaji, kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu mwaka 2025, vijana wenye nia ya kuwania nafasi mbalimbali za kuchaguliwa wameombwa kulindwa dhidi ya vitendo vya rushwa ikiwemo rushwa ya ngono pamoja na udhalilishaji kupitia mitandao ya kijamii ambayo inaweza kubagaza utu wao. Taarifa na Nelson Mune ambaye anatujuza zaidi.
Wakizungumza kwenye mafunzo maalum ya matumizi ya mitandao ya kijamii na sheria zake yenye lengo la kuwasaidia kuepuka makosa ya kimtandao wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, vijana hao kutoka vyama mbalimbali vya siasa na wanafunzi wa elimu ya juu wamesema jamii imetakiwa kuwaunga mkono wakati wa kampeni ili kufikia malengo na sio kuwakandamiza kwa kuwaomba rushwa ambayo itakandamiza haki yao ya kikatiba.
Sema jinsi tukizungumzia K inapata matatizo makubwa sana kuingia kwenye hizi chaguzi kwa sababu wengi wao wanashawishiwa, unakuta wanashawishiwa kwa yani tuseme ngono, umeona.
Kuongelea yale ambayo ni maneno mazuri ambayo yanaenda kuifanya jamii ijue ni yapi ambayo yanapaswa kuzungumziwa katika kipindi hiki tunachoelekea cha uchaguzi.
Ukitumia vyema mitandao ya kijamii itakufanya wewe kijana uhamasike, pia uwe na amani ya kuishi vizuri na jinsi ya kutumia mienendo yako vizuri kama.
Naye meneja miradi kutoka shirika la mazingira, haki za binadamu, jinsia Envirocare na mkufunzi wa mafunzo hayo Godlisten Muro amesema wagombea wengi watatumia mitandao ya kijamii kujitangaza, hivyo ni muhimu kuzijua na kuzingatia sheria za makosa ya kimtandao ili kuepuka makosa ya jinai yatakayowaondolea sifa za kushiriki uchaguzi.
Kwa hiyo kwa kifupi tunachokifanya hapa ni kujadiliana nao, ni kuwaelimisha, tunawafundisha zile sheria za mitandao ambazo zinahusiana na masuala mbalimbali kwenye nchi yetu ili watumie mitandao vizuri, waepuke kuvunja sheria za uchaguzi, waepuke pia kuvunja sheria za mitandao, waepuke pia kutokujikuta katika masuala mazima ya kuingia katika mlolongo wa kuvunja sheria za jinai.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Na mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu Nelson Munema, na ndivyo anavyotupa sasa kwenda kuungana na Winga Teleza Witness Ngalawa katika upande wa michezo na burudani. Hii ni Channel 10 Plus, nami ni Lulu Ali, baki nasi.
Channel 10 Plus.
Namna hivyo mwanamichezo Lulu Ali ananipa kijiti kudunda dunda viwanjani kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani yaliyojiri inayoendelea kujiri kunako viunga mbalimbali, ukiwa nami mwanamchezo wako Witness Ngalawa Mazakunita Winga Teleza. Na moja kwa moja naanza na taarifa kuhusu shirikisho la soka nchini TFF kupitia rais wake Wallace Karia ameongoza ujumbe wa Tanzania kwenye warsha ya FIFA inayohusisha nchi wanachama wa UEFA pamoja na CAF inayofanyika Vienna pamoja na Austria. Kwa mujibu wa taarifa ya mtandao wa CAF, nchi zinazohudhuria kwenye warsha hiyo ya Jumuiya ya Maendeleo ya Soka Duniani ni Finland, Moldova, Wales, Austria, Georgia, hizi ni kutoka UEFA, pamoja na Morocco, Senegal, Tanzania na Kameruni kutoka nchi wanachama CAF. Karia ametoa shukrani kwa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA kwa kuichagua Tanzania kuwa miongoni mwa washiriki wa warsha ya kuimarisha maendeleo ya mpira wa miguu duniani inayohusisha nchi wanachama wa UEFA pamoja na CAF. Rais Karia amesema ni heshima yake kwake na shirikisho kushiriki pamoja na mashirikisho mengine kutoka Afrika pamoja na Ulaya, ambapo amesema kuna haja ya warsha za aina hiyo kuendelea kutolewa zaidi ili kupata maarifa yanayoweza kusaidia katika shughuli za kila siku katika maendeleo ya mpira wa miguu. Namna hivyo kwingineko, kutoka bungeni jijini Dodoma, Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Damas Ndumbaro amewaombea ruhusa wabunge mashabiki wa Yanga ili waende Morocco kuiunga ama kuishangilia timu ya Simba kwenye mchezo wa hatua ya fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika CAF dhidi ya kikosi cha RS Berkane. Ndumbaro ameeleza hayo leo Aprili 30 bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha hotuba yake ya makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2025-2026.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruksa yako naomba pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuisaidia timu ya Simba Sports Club kuingia katika fainali ya mashindano ya CAF. Mheshimiwa Naibu Spika, Simba inaingia fainali kwa mara ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruksa yako ninawaombea ruhusa waheshimiwa wabunge wafuatao ili waambatane na Simba kwenda Moroko. Mheshimiwa Gulamali, Mheshimiwa Tarimba, Mheshimiwa Mavunde, Mheshimiwa Mwigulu na waheshimiwa wabunge wengine. Kwa ruksa yako wape ruhusa waende Moroko tarehe 17 ya mwezi wa 5 ili wakaishangilie Simba ikifanya mambo yake kule ugenini.
Namna hivyo mbunge huyo, waziri pia wa Katiba na Sheria Damas Ndumbaro akiwa bungeni jijini Dodoma. Kwingineko, timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake ya soka la sakafuni inatarajiwa kushuka dimbani usiku wa leo kwenye mchezo wa fainali ya mashindano ya Women Futsal AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Morocco ambao ni wenyeji wa michuano hiyo. Tanzania imeingia fainali baada ya kuwafunga Kameruni katika hatua ya nusu fainali, huku Morocco ikifuzu hatua hiyo baada ya kuwafunga Angola. Mchezo huo ambao unaendelea hivi sasa katika dimba la Moulay Abdellah Sport Complex, ukihusisha kikosi cha Tanzania pamoja na Morocco. Licha ya kuwa na kibarua kizito cha fainali, itakumbukwa kuwa timu hizo zimeingia fainali tayari zimekata tiketi ya kushiriki michuano ya Kombe la Dunia kwa mchezo wa sakafuni. Namna hivyo, taarifa hiyo inanipeleka upande wa viwanjani kimataifa, na moja kwa moja tuungane na msimulizi wetu kufahamu yapi ambayo yamejiri viwanjani kimataifa.
Naam, karibu tuzitazame habari za michezo na burudani kunako anga la kimataifa, na tuanze kutazama mchezo wa soka na tuiangazie michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Nusu fainali ya pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itaendelea leo jijini Barcelona nchini Uhispania, ambapo FC Barcelona mabingwa mara tano wataikaribisha Inter Milani katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa katika uwanja wa Olympic Luis Companys jijini Catalunya.
Barcelona ambayo imetoka kuchukua taji la kombe la mfalme Jumamosi iliyopita kwa kuwafunga mahasimu wao Real Madrid kwa mabao 3-2, leo itakuwa na kibarua kingine cha kuhakikisha wanapata matokeo mazuri dhidi ya Inter Milani ili kujiweka pazuri kufuzu katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Haitakuwa mechi rahisi, kwani Inter Milani wataingia kuhakikisha nao wanapata matokeo mazuri baada ya kutoka kupoteza mechi tatu mfululizo kwenye ligi kuu ya Italia maarufu kama Serie A. Inter inaingia kwenye mechi ya leo ikiwa na safu nzuri ya ulinzi, kwani katika michezo 12 ya ligi ya mabingwa Ulaya imeruhusu mabao 5 pekee, huku yenyewe ikifunga mabao 19, ambapo imeshinda mechi 9 na kupata sare mechi 2 na kupoteza mechi 1. Mara ya mwisho timu hizi zilikutana kwenye hatua ya makundi mwaka 2023 ambapo Inter Milani ilipata ushindi ikiwa nyumbani, huku ikilazimisha Barcelona sare ya mabao 3-3 kwenye uwanja wa Camp Nou. Mara ya mwisho timu hizi kukutana kwenye hatua ya nusu fainali ilikuwa ni mwaka 2010 ambapo ilishuhudiwa FC Barcelona ikitolewa na Inter Milani kwa tofauti ya mabao 3-2, kwani katika mchezo wa kwanza uliochezwa April 20, 2010 Inter Milani ilipata ushindi wa mabao 3-1 katika dimba lao la nyumbani la Giuseppe Meazza kabla ya kwenda ugenini ilipofungwa bao 1-0 Aprili 28 mwaka 2010. Baada ya kuiondoa FC Barcelona kwenye michuano hiyo mwaka 2010, Inter Milani ilibeba ubingwa wa UEFA kwani ilifunga Bayern Munich mabao 2-0 katika mchezo wa fainali uliochezwa Mei 22 mwaka 2010 kwenye dimba la Santiago Bernabeu nchini Uhispania. Na tukisalia hapo hapo nchini Uhispania, Rwanda kupitia bodi ya maendeleo ya Rwanda RDB imetangaza kuwa na ushirikiano mpya na klabu ya mashuhuri ya Uhispania Atletico de Madrid kupitia chapa ya Visit Rwanda kutangaza utalii. Ushirikiano huu ni wa kwanza kati ya klabu hiyo na chapa kutoka Afrika, ambapo Jean Guy Africa, mkurugenzi mtendaji wa RDB, amesema kuwa ushirikiano huu unaonyesha malengo ya Rwanda ya kuwa kitovu cha utalii na uwekezaji wa michezo. Ameeleza kuwa maadili ya Atletico Madrid kama uvumilivu, nidhamu na ubora yanaendana na dira ya maendeleo ya Rwanda. Kupitia mkataba huu ambao utaendelea hadi Juni 30, 2028, Visit Rwanda itakuwa moja ya washirika wakuu wa Atletico de Madrid. Chapa hii itaonekana kwenye jezi ya mazoezi na za kupasha misuli za timu ya wanaume katika mechi 5 za mwisho za La Liga pamoja na kwenye mashindano ya kombe la dunia la klabu. Kuanzia msimu ujao, Visit Rwanda pia itawekwa kwenye jezi za timu ya wanawake na nyuma ya jezi za mechi za timu zote mbili. Ushirikiano huu utasaidia kuitangaza Rwanda kwa mashabiki wa soka wanaozungumza Kihispania na duniani kote kupitia uwanja wa klabu hiyo, majukwaa yao ya kidijitali na kampeni mbalimbali za kimataifa. Aidha, Visit Rwanda itakuwa mshirika rasmi wa mazoezi ya klabu, utalii na pia msambazaji wa kahawa, hatua ambayo itatangaza kahawa maarufu ya Rwanda duniani. Huu ni mwendelezo wa mafanikio ya ushirikiano wa Rwanda na klabu kubwa kama Arsenal, PSG na Bayern Munich, na sasa kwa mara ya kwanza na klabu kutoka La Liga nchini Uhispania. Pia ushirikiano huu unatarajiwa kusaidia kukuza soka nchini Rwanda kwa kutoa nafasi za mafunzo kwa vijana na makocha kupitia klabu hiyo. Ni hayo tu niliyokuandalia leo kunako habari za michezo na burudani kimataifa. Mimi ni Juma Mohamedi na hii ni Channel 10 Plus.
Namna hivyo msimulizi wetu Juma Mohamed ametutamatishia yale ya viwanjani katika anga la michezo kimataifa. Na sasa ni ule wasaa wa burudani. Burudani moja kwa moja, msanii wa muziki wa hip hop kutoka Tanzania Claudia Lubao maarufu kama Chemical ameweka historia mpya kwa kufaulu mtihani wake wa mwisho wa shahada ya uzamivu yaani PhD, na sasa anaitwa rasmi Daktari Lubao. Chemical amehitimu shahada hiyo katika chuo kikuu cha St Andrew nchini Uingereza, moja ya vyuo bora zaidi barani Ulaya. Hatua hii ni alama kubwa Kwa mabinti wa Kitanzania na Afrika kwa ujumla, unaweza kuwa msomi, msanii na kiongozi wa mabadiliko kwa wakati mmoja. Katika shukrani zake, Daktari Lubao amewataja watu na taasisi mbalimbali ikiwemo Urithi Wetu kuwa nguzo katika safari yake. Lakini pia hakusahau familia yake ya mtandaoni na mashabiki waliomwahidi tangu mwanzo wa safari yake mpaka anahitimu kwa sasa akiitwa Daktari Lubao. Na ndivyo ambavyo natamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa siku nzima ya leo. Kumbuka mimi ni mwanamichezo wako Witness Ngalawa, ameweza kuniita Winga Teleza. Nikurejeshe kwake Lulu Ali aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.
Na mtazamaji, namna hiyo Winga Tele za Witness Ngalawa anatuacha katika upande wa michezo na burudani. Kukumbusha katika habari ya kutwa nzima leo ulikuwa nami Lulu aliendelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Plus Digital. Subscribe, share bila kusahau na kucomment, lakini na kuacha na utabiri wa hali ya hewa wa masaa 24. Mpaka wakati mwingine, huwa na usiku mwema.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhan Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa maeneo ya ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na mifumo ya anga bado inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo wa mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi kuelekea kusini mwa nchi yetu na maeneo machache yanayozunguka ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu. Na kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Kwa maeneo ya nyanda juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini, pwani ya kusini pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, pwani ya kusini, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya nyanda juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo nyanda juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo ya mkoa wa Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.